Nafanya kwa Lake Turkana Wind Power kusimamia kazi ya community liaison within Laisamis constituency. Tumekuwa hapa siku ya leo Loglogo kupeana project ya maabara kwa Department of Health pamoja na community ya Loglogo. Maabara huu ilikuwa imeombwa na jamii kupitia community engagement needs assessment ilifanywa hapa mwaka uliopita, na kwa sababu ya ile shida ambayo jamii ya pande hii wanapambana naye kama kalasa na magonjwa hizi zingine za zoonotic diseases, ndio sisi tukakubali ombi hilo ili kuweza kuweka maabara huu ambayo tunaamini ya kwamba inatosha kusuluhisha shida ambayo ilikuwa inakumbana na jamii. Mbele ya hiyo, maabara huu sisi tumeonelea kwamba itapunguza gharama ya jamii kusafiri mpaka Meru ama Marsabit kutafuta huduma ya kipimo, kwa sababu hii maabara huu yenye imepeana siku ya leo kuna mitambo zote ambazo zinahitajika ili kuweza kukadiri mtu ako na shida gani, na madaktari wanaweza kukagua na kupata matibabu hapa karibu na nyumbani. Maabara huu pia kwa sababu ni ya kipekee katika constituency hii yetu ya Laisamis, inaweza tumika na jamii wengi kutoka sehemu mbalimbali wanapoweza kufikia hapa, kwa sababu maabara huu iko kwa highway, iko kwa barabara, na mtu kutoka Ngurunit, Kor, Elaut, Barkoren hata Laisamis anaweza tumia maabara huu kwa sababu ni rahisi kufika na kutoka. Kutokana na pia maabara huu tunaona pia watu wakipata nafasi za ajira, kwa sababu kutakuwa watu watahitajika wa kufanya kazi ili jamii naye wapate huduma ambayo bora ili kulingana na ombi lao. Na sisi kama kampuni ya Lake Turkana Wind Power tunataka kuomba the county government of Marsabit. Tunashukuru leo tumekuwa na wao from the Medical Services Department. Chief Officer Adan alizungumza akasema wako tayari kuwawekeza wale ambao wanafanya kazi katika hospitali ya Laisamis ili tulipeana juzi juzi. Hivyo hivyo pia tumeomba siku ya leo waweze kutilia maanani pande huu wa maabara huu, waweze kuweka wale watu ambao wanaelewa kazi yao vizuri ili jamii wapate huduma ambayo wamekadiria kwa miaka mingi. Hakutakuwa na maana iwapo tuko na mitambo, tuko na maabara kuu kama hii na hakutakuwa na watu ambao wanafanya kazi. Mashini ikiwa kwa maabara bila mfanyikazi haitakuwa na faida yoyote kwa wananchi. Kwa hivyo ni ombi tunapeana kwa county government. Pia kwa jamii waweze kuitumia kwa njia inayofaa na kuweza kuichunga maabara huu kwa sababu ni ya kipekee, na wanapoenda kuitumia kwa njia ambayo isiwe sahihi haitakuwa ya manufaa kwao. Na vile nilisema hapa awali ya kwamba Winds of Change inashughulikia vitu tatu katika Laisamis constituency, na lengo letu ni kujaribu kusaidiana na county government na national government, na sana sana sisi tunaangalia maneno kuhusiana na afya, maneno kuhusiana na maji na maneno kuhusiana na masomo, kwa sababu hayo tatu tunaamini ya kwamba inaweza kuwa ya faida kwa binadamu. Ile shida ambayo imeweza kutokezea hapa mbele ambayo imeweza kusukuma sisi kuweza kuangalia zaidi highway kwa maneno ya health ni kulikuwa na wakati watu walipata shida, wamegonjeka kutokana na kalasa, na watu wengi wakawa wamelazwa kama hospitali na ikawa ikakosekana mahali pale Laisamis, na kwa sababu ombi ya hospitali hiyo tumeweza kuwekea male ward, na hapa highway tukasema tuweke laboratory ili kusaidiana na watu ili waweze kupata kipimo ya haraka. Unajua zamani watu wetu wafugaji wanachukua muda mrefu mtu kuelewa kwamba ako mgonjwa, na mtu anaweza kufa na ugonjwa ambaye haistahili kwa wakati huu. Ukiwa na maabara huu haina sababu kwa nini jamii ama watu hawezi fika kwa hospitali ili kujaribu kupima ako na shida gani. Tunataka tu kuhimiza jamii, wafugaji, tafadhali tumia nafasi hii. Serikali imewekea hospitali, imekuwekea madaktari na madawa. Chukua jukumu, ukisikia maumivu fika hospitali upate kipimo ili uweze kujulikana uko na shida gani. Hiyo ndio sababu imetuleta hapa tukaweka maabara huu ya zaidi ya milioni 15 ili iweze kugharamikia maisha ya watu wetu ambao wanaweza kuenda Marsabit ama Meru kutafuta huduma kama huo. Kwa sasa hiyo huduma imeletwa nyumbani.
Wewe kama mkazi wa Logologo, mkazi wa Laisamis constituency, tumia nafasi hii uweze kufaidika katika maendeleo kama haya. Wakati huu, hii ni wakati tumeanza kitambo, karibu mwaka wa 2015, na mpaka wakati huu tumefanya zaidi ya project 100. Hii ni kando na vitu zingine za emergency ambayo pia tumeweza kusimama na jamii, kama wakati wa COVID tumeweza kuwa tumepeana huduma ambayo unasaidia, na wakati juzi juzi kulikuwa na kiangazi ambaye karibu isambaratishe wafugaji na shule, Winds of Change wameweza kusimama kwa kusaidiana na watu wa masomo, elimu, kupeana chakula kwa shule zote. Mwaka huu peke yake tumeweza kufanya project 7 na tayari tuko kuanzisha project zingine 7 kuanzia mwezi ujao. Winds of Change wako tayari, tumemaliza kila kitu, imebaki tu tender process na sisi tuweze kuweza kunufaisha jamii zingine kwa mwaka ingine tena wa project wa mwaka 2024.